Wa Mwana. No? Hey. Sasa mkiwafungia peke yenu itawezekana mkaujaza ulimwengu eh? Au uchungu utapatikana kweli? CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mbagala Kuu, kaka yangu, baba yangu, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala Kuu, katibu wa siasa na uenezi kata ya Mbagala Kuu, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, sekretarieti ya kata, wajumbe wenzetu wote wa mkutano huu maalum, wazee wetu, baba zetu, baraza la wazee la kata, ndugu wanachama, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Ndugu mwenyekiti, kwanza kabisa Waswahili wanasema mwenye kwao akibomoa nguo anatakiwa atukane. Mimi nitumie fursa hii na mkutano huu kuwaomba radhi kwa kuchelewa, lakini nitumie pia fursa ya mkutano huu kuwapongeza ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi uwepo wenu mpaka hivi sasa, kwa sababu ndugu mwenyekiti, sifa kubwa ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ni uvumilivu na ustahimilivu, na hili mmelionyesha kwa vitendo ninyi mlioko hapa kwenye ukumbi huu. Niwapongeze na niwapigie makofi. Lakini jambo lingine niwapongeze wazee wetu. Kwanza wazee wangu, shikamoni, na niwapongeze sana sana kwa kufundisha, lakini pia na kukabidhi chama chenu cha Mapinduzi kilichotokana na muunganiko wa ASP na TANU na hatimaye sasa kuitwa Chama cha Mapinduzi, na bado mnatufuatilia, lakini mnatusimamia, mnatushauri njia gani za kupita ili kusudi Chama cha Mapinduzi kiendelee kubaki kuwa madarakani. CCM oye! Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasi tutakuja kuwakabidhi wenzetu kama mlivyotuachia ninyi na kutukabidhi nyinyi, ili chama hiki kiendelee kushika dola mpaka mwisho wa maisha yetu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu sote tulioko ndani tunajitambua, sote tulioko ndani tuna uhakika na sera, mbinu mbalimbali, lakini pia na usimamizi bora wa Chama cha Mapinduzi kwenye upande wa serikali. Kwa hiyo mimi, ndugu mwenyekiti na kamati ya siasa pamoja na wajumbe wote, kwa majina yangu naitwa Hamisi Slim, ni mwenyekiti mwenye dhamana ya chama ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Temeke. Ujio wangu nimekuja kama mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ndiyo iliyonituma, lakini kwa bahati nzuri na mwenezi, na mimi nilikuwa nishasahau, kwa sababu nilikuwa najua katibu wa chama, nilikuwa najua kuna siku maalum ya kuja, na kwa bahati nzuri kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke chini ya mwenyekiti wake mama yetu Zena Yusuf Mgaya na katibu wake Daniel Sai George ilivyoketi mwezi wa 8, pamoja na mambo mengine, ikampendeza na ikapendeza kamati ya siasa kuniteua mimi kuwa mlezi wa kata ya Mbagala Kuu. Sijajua ni vigezo gani walitumia.
Walipima nini? Lakini mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa nilipokea, na leo hii pamoja na kwamba nimekuja na masuala mengine, pia nitumie fursa hii pia kujitambulisha kwenu kwamba mimi ni mlezi wenu kwenye kata ya Mbagala Kuu. Hodi Mbagala Kuu,
Karibu.
naomba mnipokee, naomba tufanye kazi za chama na jumuiya zake tu, sio mambo mengine. Kazi za chama na jumuiya zake katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinazidi kubaki madarakani kwenye kata ya Mbagala Kuu. Sina imani ndani ya nafsi yangu na moyo wangu ya kwamba eti kata ya Mbagala Kuu kuna wapinzani wengi kuliko wana CCM. Hakuna na haitakuja kutokea. Kinachofanyikaga ni sisi wenyewe ndiyo tunaamua kuuza mtaa ama kuuza kata. Lakini ndugu zangu, wapo ambao washawahi kuonja ama kuishi kwenye maisha ya kutawaliwa. Kutawaliwa sio kuzuri, kutawaliwa kubaya, kwa sababu utakuwa na maamuzi, utakuwa na ajenda zako, huna sehemu ya kuzipeleka ili ziweze kutatuliwa kwa wakati, kama mwananchi, lakini kama mwanachama, lakini kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa. Sina hakika kabisa kwamba hapa sote tuliokuwepo kwamba kuna mtu alitoka kwa mwenezi wa kata hapa, Bwana Mkanilo, akachukua fomu akampelekea, hebu jaza hapa nafasi hii. Yupo? Eti yupo jamani? Au mwenyekiti alichukua fomu akamletea mtu ajaze hapo nafasi fulani?
Hakuna.
Katibu alifanya hivyo?
Hapana.
Sasa ulitoka wewe mwenyewe kwa hiari yako kwenda kuchukua fomu ukiwa una uhakika nafasi uliyoijaza unaweza kuitumikia na wajibu wako unaweza ukautekeleza kwa vitendo, si ndio hivyo jamani?
Ndio.
Sasa kama kuchukua fomu ni hiari na umekwenda kwa hiari yako, utambue kwamba baada ya kumalizika michakato yote na kufanyika uchaguzi na ukachaguliwa, tafsiri yake kwamba waliokuchagua wana imani na wewe. Sasa sisi Waswahili tunasema kwamba imani huzaa imani. Sasa unapoaminiwa, tafsiri yake ni nini? Ni lazima na wewe ujiamini na kujiaminisha. Ndiyo maana tunaporudi kwenye kanuni zetu na katiba zetu ya kwamba unapochaguliwa tayari ukawa kiongozi, kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi ni lazima, sio hiari tena kama ulipochukua fomu. Sababu kubwa ni kwamba ulipojaza fomu, kwa sisi Wandengereko tunasema kwamba tayari ushajicommit, kwa lugha ya Kiingereza kwamba ushaingia nini, mkataba. Sasa ushakubaliana na kila kitu kilichokuwepo pale ndani ya fomu, umejaza, umeshinda, alafu unakuja kutekeleza wajibu wako, unaanza kudai kwamba hatuwezi kwenda kwenye kikao kile kwa sababu hakina posho. Kwenye mkataba ule ulisaini kuna posho shilingi ngapi nalipwa huku? Jibu, hakuna kipengele hicho. Au kuna fomu wengine wenzangu hapa zilikuwa zimeweka kima fulani kwamba shiriki kikao fulani utakuwa unalipwa kiasi fulani.
Hakuna.
Sasa viongozi wenzangu, twendeni